It's not acceptable. Hatutakubali. Hii Kenya ni ya sisi zote, sio ya mtu binafsi mmoja ama wawili. And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn who will come many centuries after us. Hii mchezo wa paka na panya hapa, ati ukishindwa kiti ama sijui ukikosa ile ulikuwa unataka, unaleta fujo, unalipa vijana, wanaanza kuchochewa, kuchoma manyumba, kuharibu mali na kuleta maafa. That politics must come to an end. Na hapo sio tafadhali. Hiyo sio tafadhali. Yes. Hiyo sio tafadhali. Anybody endangering national security is an enemy of Kenya. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule hakubaliani na serikali aseme hakubaliani. Aseme ajenda yake. Aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure. And we cannot allow agendaless people to take the country at ransom and spread fear among people of Kenya because they want to ascend to power without any agenda. Mahali walipo wasikie. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position, the country must remain secure and peaceful. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Hey, yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda. Uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu utoke kwako mtu mkora tu alafu hapana, no. Ama namna gani jameni? Kweli si kweli? Yeah. Ati nasikia wakisema ati wanataka kushindana na William Ruto. Na mimi nimewaambia juzi nikiwa pale Tiaty. Niliwaambia wale hawajui William Ruto. Hawamjui. Na hawamjui vizuri, na kama walimuona, walimuona usiku. Hawamuelewi. Unajua huyu William Ruto bado hajagurumisha gari yake ya campaign. Bado hajapiga start gari yake ya campaign. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Wakati saa hii yako busy, yako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti aingie kwa kiwanja kuomba kura. Hao watu wataona fire. Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Yaani ati oh, mtu bure tu, mtu mdogo. Hajawahi kuwa kitu muhimu, hajakuwa hata waziri wa kitu ama hata kama alikuwa nini, alifanya tu mambo ya bure pale. Alafu unakuja hapo unasema ati unataka kuwa rais wa Kenya. Hii kitu ni ngumu. It's very, very difficult, my friend. Wapotee kabisa, waende one way. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo. Kwa hivyo leo wakati nimekuja hapa, nimetoka shughuli nyingine pale ambayo ilikuwa inaongozwa na rais, na nimemwambia nakuja hapa Baringo South, amenituma na salamu zake. Mmepokea? Mmepokea?
Umepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto jameni. Mnamhakikishia mtampatia seneta wa UDA? Wacha nione wale wanasema ni UDA, UDA, UDA. Munataka atembee hapa? Akuje asikuje? Atembee hapa Marigat? Siko barabara tunajenga hapa Marigat, tunataka contractor afanye kazi kidogo, rais akuje azindue hiyo mradi. Tuendelee tusiendelee?